Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, kutoka Buza manispaa Temeke jijini Dar es Salaam Tanzania, karibu katika PMTV ambapo tunakwenda kutazama taarifa hizi za kuhusiana na maisha ya watu mbalimbali ambapo juu yake kunakuwa na mikasa lakini pia kuna mafunzo. Kubwa zaidi tutakwenda kuzungumza na ndugu yetu Musa Dadi ambaye ni traveler ama msafiri akitoka hapa Tanzania na kwenda kutafuta maisha kule nchini Afrika ya Kusini. Utakuja kusikia mengi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Juma Idi Bangila, nyuma kamera yupo director Nyoni. Kwa hisani kubwa ya PMBet utashinda magari lakini pia utashinda fedha. Cha kufanya tu kama hujajiunga, jiunge hivi sasa pmbet.co.tz, na wao ndio ambao wananipa nguvu ya kuwepo hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi naje kaka?
Shwari, inakuwaje?
Kwema kama kawaida.
Ah, kama kawa.
Mbe.
Bwana, tumesikia wewe ni traveler ama msafiri ama mtu ambaye anatafuta maisha na ulitoka hapa kipande hiki cha Temeke ukaenda zako Afrika Kusini.
Ndio. Ya kweli.
Lakini hebu tupe nini ambacho kikufanya ukasafiri siku hiyo ama kipindi hicho, na ilikuwa mwaka gani? Nini ambacho kikupa mvuto kusema kwamba mimi sasa hivi nataka nitoke niende Afrika Kusini?
Ya, yani mimi kwamba niliishi Bongo hapa nikakaa nikafikiria nikaona dai bwana niishi sana miaka mingi sana Tanzania hii. Ngoja kwanza nitoke Tanzania niende zangu mbele mbele nikaangalia maisha yapo vipi.
Yes.
Maana bado nikatoka 2016 nakumbuka. Ndio mwaka ambao nimetoka mimi. Kutoka hapa ya 10 na
Karibia miaka 10 sasa hivi kama na 10 na
Umeona, baada ya kutoka hapo ndo nimeingia maisha yale pale. Ila mimi kupitia njia yangu niliyopitia sijapitia Mtwara. Nimepitia njia yangu ya Tunduma Mbeya.
Njia ya Mbeya.
Njia ya Mbeya ya.
Okay.
Ya. Elewa bwana. Kwa hiyo nimetumia siku 4 kutoka Tanzania mpaka South Africa.
Siku 4 kwa usafiri gani?
Siku 4 nimetumia basi.
Basi.
Ya.
Okay. Na wakati unatoka hapa, yani kupita kwanza pale mpakani ilikuwaje?
Boda namaanisha.
Ile boda ya.
Boda pale bwana ipo vibani kwamba kifupi nimeanza kupita boda Tunduma. Ni boda yetu sisi Tanzania.
Ile ya kwetu
Pale hamna maelezo mengi. Pale unaweka passport juu, unagonga, unapita unasogea boda.
Inayofuata.
Inayofuata maana unafuata Tunduma, Zambia. Zambia pale nani kagonga? Pale kidogo kuna chochote kitu unaunga, imani ndio ugongewe. Unagonga kutoka pale unasogea boda nyingine inaitwa Chirundu.
Chirundu.
Chirundu boda. Pale Chirundu ndio utaunga kidogo dosho, utagongewa, utapita. Utasogea boda nyingine inaitwa Zimbabwe boda. Utagonga pale Zimbabwe na ukigonga Zimbabwe boda kuna boda ya mwisho ambayo inaitwa Beitbridge. Ambayo ukigonga hiyo ndio umeingia South Africa.
Okay. Wakati momote unagonga na unatoa nani kile kidogo dogo ama chochote kitu. Wewe ulikuwa unaondoka, yani umeondoka hapa na shilingi ngapi?
Yani kutoka hapa mpaka kufika kule.
Bajeti yako ukasema bwana hii mimi itanifaa njiani pamoja na kule.
Okay. Nauli kama nauli kutoka Bongo mpaka Harare, Zimbabwe. Nimetumia 130,000. Kutoka pale Harare mpaka South Africa nimetumia randi 300.
Nauli.
Randi 300 sasa sana kama ilikuwa kipindi kile 60,000 ya kibongo bongo.
60,000.
Na maana ukijumlisha 60,000 jumlisha 130,000 jumla 190,000 nimetumia.
Na 90.
Na katika maongo yangu yale nimetumia kama 250,000 mpaka nafika South Yeah.
Okay. Mpaka ufika South Africa. Na katika safari hizo umepenya penya kukuwa na yani ile rapture mpaka unafika kule, yani au ulikuwa tu unaishia tu unagonga unaingia unagonga?
Yani kwa mazingira yangu mimi niliyopitia njia huku hii. Njia huku kidogo msongamano sio mkubwa kama njia ya Mtwara. Ina maana njia ya huku kikubwa ukamilike tu na passport yako na yellow card, yani ni chanjo ya manjano ile. Ukionyesha passport, ukionyesha manjano card na kugongea, wewe unapita.
Kwa safari kwa fresh kabisa kwa sababu si umeenda na basi ya abiria, si ndio?
Kwa upande wa huku mimi kwa mazingira nimeenda basi mimi nimeondoka na Takwa.
Okay. Okay, Takwa.
Takwa ya.
Sawa sawa. Baada ya kufika kule yani ilikuwaje? Wakina nani labda unajua walikuwa wanakupokea siku hiyo ama wewe mwenyewe tu umekwenda?
Baada ya kufika kule mwenyeji wangu nilikuwa naye. Sema ilikuwa purukushani katika kunipokea.
Ah, mwenyeji alikuwa.
Aliponielekeza nishuke na alipokuwepo ni sehemu mbili tofauti. Mimi nimeshuka Green Acres, yeye yupo zake Centrali. Na maana Green Acres ndio mwisho wa mabasi. Na maana kama nikategemea mwenyeji wangu mimi atanikuta pale. Nafika pale mimi nampigia simu mwenyeji wangu, mwenyeji wangu ananiambiaje? Sogea mbele KFC. Na maana KFC nimesimama mimi, KFC naiona ni mbele pale. Ila sio ile, kuna KFC nyingine upande wa pili. Nikaongea na konda, nikamuelezea konda, konda akaniambia KFC ile pale. Nafika pale KFC nimeganda kama dakika 2. Mbona mwenyeji simuoni? Nikabidi na sio kweli, ngoja nirudi kwenye ile basi pale. Narudi kwenye ile basi, nafika pale basi ndio inajiandaa kutaka kutoka. Anambia konda nisaidie bwana, mtu sijamuona. Konda akamwambia bwana, mimi msaada wangu umeishia hapa. KFC ndio pale, wewe nenda. Nilipokuelekeza nafika pale mimi kuna sio kweli. Naangalia pembeni kushoto na kulia, anatokea dereva taxi.
Ambaye simjui wala nini. Ashusha kioo anifanyia, bwana njoo, njoo. Nikajiuliza mimi au nikaangalia kushoto na kulia. Mimi au kuna mwingine? Ananiambia wewe njoo. Fika pale nahofia.
Na ulikuwa una hofu lakini.
Kwamba mtu mimi simjui afa ananiita na kwaje? Afu ndo nimeingia. Ikabidi nimsogelee. Katika kumsogelea pale akaanza kuniongelesha, bwana how are you? Mimi sijui cha kumjibu, si chochote bwana mimi.
Hata cha kuombea maji ulikuwa hujui.
Hamna chochote nikijua. Nilichokifanya pale nikachukua tu ile namba ambayo nilikuwa nao mimi, nikamkabidhi yule jamaa. Mkabidhi jamaa, jamaa akachukua ta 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 akapiga akaanza kuongea na yule ndugu yangu kwa Kiingereza. Akaniambia panda. Nikamwambia nipande nipeleke hapa, akaniambia panda usijali. Mimi nilivyopanda mule, nilivyoondoka naye ile KFC nilipoelekeza mara kwanza, nimeipita. Tumeingia free, tumenyosha mbele naangalia hivi mbele. Namuona yule brother ambaye ndio mwenyeji wangu kwa sababu nilionyeshwa picha Bongo. Mimi brother simjui. Nimeonyeshwa tu picha. Nivangalia picha nikaona brother si ndio pale yule. Nikamgusa bwana dereva yule pale. Na dereva akaniambia usijali, sisi tunapoenda pale. Kufika pale kweli ile asimamisha gari jamaa, brother kaja pale msalimia salimiana nini, mimi kaingia nini, yeye kamsalimia. Sijawahi kuamkia South Africa. Ila ndo nimeamkia siku hiyo. Nimemwamkia brother, bwana brother shikamoo. Na nimeamkia kutokana kwa hofu yani. Kuhofia kutoka niko sijiamini ila nimefika kwa mtu ambaye naye mhitaji.
Na umekwenda kule kwa ajili ya picha tu, yani ulikuwa humjui.
Simjui yule. Yani ni picha ndo maana mpaka mimi nafika pale.
Ehe.
Umeona bwana, kweli mdogo wangu sijali bwana, kila kitu ushafika nini? Usikonde twenzetu kweli mpaka mjengoni ambapo anakaa huyo brother wangu. Kufika pale nini mdogo wangu bwana, hapa ndo mtaani, akamuongea jamaa taxi yule. Sisi tukaingia ndani pale. Kwa mazingira pale magari vipi, chukua maji oga na magari vipi. Sio jabu achukua nguo vaa. Unapumzika au tunaenda misele. Kwa sababu nimefika pale asubuhi. Nimefika pale saa 2 ya asubuhi nimefika pale.
Okay. Saa 2 asubuhi.
Unajua bana, kwa hiyo unapumzika au tunaenda misele. Nikamwambia brother, kutokana na uchovu wa siku 4 hizi, mimi niache nipumzike. Umeona bana? Nikishapumzika kesho tutaangalia maisha yanafanyaje? Yanaendaje? Kweli. Mwisho wa siku brother akamwambia sikiza mdogo wangu, South Africa na inatakiwa upumzike. Hapa tunatoka tunaenda. Huwezi jua kuna ndugu zako ujue wengi huko. Wengine wametangulia, unaweza ukawakuta, huwezi jua kweli bana. Bora brother basi twenzetu. Tumetoka mimi na brother mpaka maskani. Nafika maskani mimi sikutegemea huyu. Nakutana na mtu ambaye nimesoma naye shule. Kwanza alivyoniona kwanza mtu akaniangalia kwanza mambo bwana huyo. Na mimi mtu nilivyomwona pale sijamjua kwa sababu kabadilika kawa mnene yani. Maisha yashamkubali nikawa ile. Mimi sijamjua yule mtu kanijua mimi. Naona mtu kaniita bwana dadi. Nani anayejua mimi South Africa hii? Nikashangaa bwana. Naona mtu kanikimbilia nini kani wao. Ah bwana mimi Juma mwanangu na magari vipi? Ah, Juma gani? Bwana mimi Juma Saidi naangalia vizuri. Ah kweli mwanangu je inakuwaje mwanangu? Mimi nipo mwanangu.
Umesoma naye shule ya msingi?
Shule ya msingi. Mimi nipo mwanangu hapo mwaka wa 6. Hivi na hivi na hivi ngaba sipo mwanangu mimi nimepokelewa na blaza moja kuitwa Omari. Ndo nipo naye. Kweli Omari ndo akanipokea mimi naishi naye nyumbani kwake, ila mitikasi yangu mimi nikanafanya na akina Juma lakini kwa sababu ndo umri wangu. Ananipokea mimi ni mkubwa. Ananipokea mimi yeye ana shughuli zake nyingine za ukapenta.
Yeye ana shughuli zake zingine.
Yeye mambo yake ni kapenta.
Na wewe maskani ambayo umepelekwa mlikuwa mnajishughulisha nini?
Ah, maskani ndio mpeleka mimi hapo. Maskani ndio mpeleka hapo kulikuwa tunajishughulisha masuala ya kunyoa nyoa.
Okay.
Masuala ya biashara biashara nini, wengine wanashona shona viatu nini. Wengine za machips chips nini na vitu vingi tu. Unajua Mission Town. Kwamba ipo vipi mpaka nakwambia hivyo? Yaani Mtanzania wote atakayeingia katika nchi ile hawezi kupata kazi ya kihalali kutoka na yeye sio raia.
Oh, kwa hiyo kuna limit ya kazi za kufanya.
Yani pale kwamba yule si raia umeingia, kuna kazi labda za kuitwa, sio kusema labda kwenye kampuni au kwenye nini kwenye nini.
Utaajiriwa kabisa hakuna.
Kwa sababu kuajiriwa inabidi uwe na ID. Na maanisha kwamba ID hapa ndo tunaita NIDA.
Kitambulisho cha okay.
ID yani cha uraia ndio unapata.
Okay. Cha uraia wa kule. Sawa.
Ila sisi tukiingia pale tutumia ID, sisi tunatumia permit ya kututambulisha kwamba unaishi vipi ndani ya hii nchi. Shani labda za kiongea. Mazingira kama hayo hapo.
Okay. Sasa baada ya hapo maisha yakaendelea kwa vipi? Uliendelea kubaki kwa bro au baadaye ukajitafutia sehemu yako ya kuishi?
Kutokana na brother ndo alinipokea mimi. Ibidi tena niwe nafanya naye mazingira yake ya kazi. Japokuwa nikanipo na ndugu zangu, lakini kuna baadhi ya kazi ikitokea, bwana ndugu yangu twende huko. Tutafanya hivi. Nimefanya sana kazi ila brother kuna kitu kimoja. Yaani yule brother yangu, lakini brother yangu yule tuseme si ndo ukiwa unajifunza kitu, inabidi kwanza kidogo upate tabu afu baadaye ndo uenjoy.
Ndio.
Ila kwa maisha pale sisi tujaenda kujifunza kitu, sema tutafuta hela. Ili mradi familia zetu zifanyaje, ziishi vizuri.
Ziishe.
Brother alikuwa anipeleka peleka sana ni ile mara hivi. Kazi nafanya lakini mazingira hela hazionekani. Anachosema kwamba mimi nakufundisha ufundi. Sasa maisha sijaenda kufundishwa ufundi mimi. Mimi nakufanya kazi zangu ndio hela nyumbani, najua nimeenda kutafuta hela. Kule ananisikilizia bwana ndugu yetu kasafiri. Umeona bwana ndugu yetu kumbe kule anaenda kujifundisha ufundi. Mimi nikaachana na brother. Mimi nikajimix na washikaji wengine, nikaa nachanga kodi na rafiki yangu niliyokuambia. Kwa hiyo tukawa tupo pamoja. Nimeishi naye jamaa, nimeishi naye.
Bahati mbaya Mungu hajajali, yani jamaa akakamatwa yule. Na alivyokamatwa moja kwa moja ni vielelezo hana vibali hana, jamaa akarudishwa Bongo. Kwa hiyo ile ghetto nikanipo mimi kama mimi sasa pale. Na alimiliki na kipindi hicho mimi jishaanza kuzoea na najua nipite wapi nitoke.
Okay.
Ghafla anaingia rafiki zangu tena wawili. Mmoja anatokea Kiwalani, mmoja anatokea Buguruni. Hao watu kapokea yule blaza yangu ambaye anipokea mimi. Kutoka mimi sishakaaga naye yule blaza, akaona udogo mimi sishakaa naye sasa hivi ana ghetto lake. Kwa hawa hapa nawapeleka kwa yule. Kwa mimi nikaletewa ule mzigo. Mimi naishi nao ila katika moja na mbili sasa katika mavumba yaliyotokea pale, kitu nilichofurahi mimi, yule mmoja alikuwa ana fani. Mmoja alikuwa anajua kunyoa. Yule mwingine alikuwa hana fani yoyote, alafu alikuwa ni muoga kwa sababu alikuwa mtokea zake Dubai. Alipofika Bongo akaona mimi siwezi kukaa Bongo, ngoja niende South Africa. Ndio akaja na yule rafiki yangu mimi. Yaani yule mwingine mimi simjui, nimemjua kupitia yule rafiki yangu ambaye anajua kunyoa. Kweli mimi kuhangaika kushoto na kulia, kushoto na kulia, na kutana na blaza wa Kibongo ambaye mdogo wangu unapenda sana ugaigai, fanya mpango uje kushika mashine unyoe pale. Umeona bwana, utapata hela fresh. Nikamwambia blaza, mimi kunyoa mimi siwezi sema nina rafiki yangu kaingia, anajua. Wewe muongo masala masala, basi mlete. Kweli mimi nikampeleka. Kumpeleka jamaa akapata kazi pale. Akawa ananyoa pale. Ina maana sasa mazingira yako mimi akawa nisumbui, mimi natafuta hela na jamaa naye afanyaje? Kwa hiyo tukanasaidiana tu hawa. Ile yule mmoja yule akawa kazi ya kufanya ana. Kwa sababu maisha ya Dubai na maisha pale tofauti. Bora uanze kupitia maisha pale, alafu ndio uende wapi? Dubai. Ila ukitoka Dubai ukaenda pale, pale unalia. Kwa sababu Dubai ni maisha laini. Pale maisha pale tafuta hela kodi, tafuta hela kula, tafuta nini. Dubai maisha Dubai ushaandaliwa. Bana yeye unafanya kazi kwa kampuni fulani baada ya muda fulani. Ndio maana yake blaza. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nikaishi na ndugu zangu, nikaishi na ndugu zangu. Yule anayejua kunyoa naye akapata mazingira yake, akapata chumba, ikabidi amchukue na yule aliyokuja naye. Kwa sababu aliyokuja naye ndio inabidi uwe naye huyo. Sio uje na wewe mtu afu niachie mimi mzigo. Kitu kama hicho hakiwezi.
Kwa kule ni mtindo ndo huo kwamba mtu akishakuja na mtu kwanza unakaa naye, baadaye naye anajiachia, anapokelewa mwingine.
Ndio jinsi inavyokuwa.
Baada, kwa hiyo ulivyokaa nao walivyojipata, ukaambia sasa nendeni na mchukue na mwenzako.
Yaani wewe wao wenyewe, yeye mwenyewe akasema bwana ndugu yangu mimi kidogo nataka nitoke hapa.
Wao wenyewe wakajitoa. Nitoke.
Kwa sababu South Africa chumba kimoja huwa analala watu wawili, ila sisi tuna force hata watatu hata wanne. Na tuna force kutoka na tunaongeza kidogo kitu. Pia wanalala watu wawili sasa.
Hivi hizo sehemu ambazo watu wanakuwa wanapanga ni maalum kwa ajili ya au stowaway ambapo yani kama vile Tanzania hilo eneo ni maarufu sana wanapanga, ama ni popote tu unajichanganya?
Yani kwamba hivyo vipi katika mazingira ya kupanga hakuna eneo maalum.
Okay.
Sehemu yoyote unapanga. Ila kuna mazingira ambayo sehemu ambayo inajulikana kwamba hapa ndio wabongo wengi wanapatikana. Ila baada ya muda wabongo kila mtu kashasambaratika kwake. Na maanisha town kama Kariakoo pale,